Kama kawa.
Za siku.
Salama.
Basi naomba nisaidie lift mzo, naenda hapo juu.
Haina shida, ila kwanza tutapitia sehemu yangu kwenye mijengo yangu kakague kague, alafu ndo tutaenda huko.
Basi usijali, hamna shida.
Ah, kaa.
Mimi nataka lift tu, mjani nashukuru kweli yani.
Ah.
Maana nilikuwa nafikiria nisimama sana muda mrefu hapa getini.
Ah.
Ndo hapa?
Kuna mjengo wangu.
Kweli?
Eh.
Wewe usidanganye mwenzio.
Ya, sasa ukudanganye nini wakati kitu cha ukweli?
Una mjengo wa maana namna hii rafiki yangu?
Eh, mijengo yangu hizi tofali, kokoto, mchanga, kila kitu kipo. Nilidhani kuna kitu kimepungua. Kesho hapa nataka niwalete mafundi waje kujenga mjengo huo.
Aisee. Kweli kumbe nilikuwa nakudharau jamani, kumbe wewe una hela namna hii.
Mm. Ya, usiwadharau, usiwajua.
Jamani, na boda boda au umekodisha ya kwako?
Ya, hii yangu boda boda. Eh.
Wewe usinitanie wewe.
Ya, sasa ukutanie nini wakati vitu vya ukweli? Eh, hapa nimekuja.
Ila hebu tuone shati yako ngoja.
Ya, shati nifanyaje?
Ah, kumbe safi, unajua na doa. Naona kama na doa doa hivi, kumbe safi.
Ngoja nikague mijengo yangu, mbao zangu zipo ndani.
Ya kumbe una mjengo namna hii.
Oh, usiwadharau, usiwajua dadangu.
Jamani.
Huu mjengo wote wangu.
Sasa unamnaje turudiane? Kwani tayari una familia?
Eh?
Tayari una familia?
Ah.
Turudiane basi.
Mke wangu.
Niambie mume wangu.
Ah, halo mwanangu, bora kwanza majani hajaota.
Alafu kumbe huku bado kusafi eh?
Bado kabisa. Ah, vijana vipi?
Na ili boda shangaa ili boda boda tena la nani?
Wanye vijana?
Eh, mheshimiwa.
Vipi tena?
Jamani.
Safi.
Kwenye miji ya watu. Hem, tueni kwanza. Wangu mbona sielewelewi?
Nashangaa.
Wewe.
Eh?
Sogea hapa.
Waangalie kwa mwenzangu.
Jamani. Mume wangu vipi?
Wanaongea wanatania hao.
Ushauza nyumba.
Vipi tena kwenye miji ya watu?
Kaambiani ukweli.
Hamna bro.
Unaenda wapi? Njoo kwanza hapa.
Ni vijana
Ngoja nipigie simu
Dada vipi kwanza?
au ndo mmevamia nani jengo la watu ni jamani?
polisi.
Dada samahani.
Wewe unajua kwanza niligharimikia hapa.
Nyie mtakuwa mmepotea nyie, mtakuwa mmepotea.
Dada.
Nimegharamikia bei zani, muona matofali ya sijui michanga yote nimegharamikia, alafu dakika mwisho
Mume wangu.
Tuondoke wewe.
mnakuja kizembe.
Mume wangu, ongea vizuri na wenzako.
Sasa ona vipi tena unakubali kirahisi rahisi?
Wewe kijana njoo kwanza hapa. Ngoja nipige simu polisi maana
Ah.
Unakubali kirahisi rahisi tu rafiki yangu mjengo kama huu.
nyie wezi nyie. Ngoja.
Dada.
Umeugharamikia?
Dada.
Napiga simu polisi.
Wewe acha tu mke wangu.
Dada, kwani amekwambia nini kuhusu hii nyumba labda?
Wewe acha mke wako nini? Wewe amekwambia nini kwani?
Hamna, mjengo huu wetu mimi na yeye.
Ndio vidanganyo au sio?
Mnatushangaza.
Jamani. Kweli mjengo wake huu.
Ujue nyie vijana nyie ndio mnachukua mademu watu hivi hivi tu rahisi rahisi mnadanganya danganya au sio?
Hamna bro.
Mtakuja kuumia ujue.
Kaka.
Yaani nyie mkisema tuwachikie nyie mtapata nani huyu?
Hii nyumba umeijenga lini? Hii nyumba unajua bei yake?
Ngoja.
Mume wangu tumekopa mikopo kule, kausha damu nini mpaka hapa
Ngoja nipige simu polisi.
Hivyo unakubali kirahisi rahisi kabisa?
wewe.
Au umenidanganya mimi nao eh?
Hamna mke wangu.
Hata nikitaka kwenda siendi, turudi huko huko nyumbani tunarudi.
Yaani nyie bila kuwapigia simu polisi nyie. Ana nini? Wapi? Wewe.
Sasa umesikia?
Wewe.
Mimi hata nikitaka kwenda siendi.
Nyie.
Nirudishe huko.
Sasa kwa tafano mkija kutakuja kwa huu mjinga nyie.
Yaani mume wangu mimi hawa watu wamenishangaza kweli.
Ujue vijana wao ujue wewe sana ujue.
Yaani nyumba tumeigharamikia kiasi hichi.
Jumba hili nimegharamikia, alafu mtu anakuja kuna nini kirahisi rahisi.
Jamani. Yaani hata nguvu tena sina, maana kijana mwenyewe hata hajulikani. Sijui vipi.
Wewe usije huku.
Bwana tukaangalia hata kidogo. Yaani tukaangalia hata kidogo mume wangu jamani.
Watu tumegharamikia mijengo hapo dakika mwisho watautani utani.
Yaani anakaa hapa anauza sura na mke wake sijui. Huyo mume wangu nisikufiche.
Maana tabia yeah. Ndio.
Yaani nyumba ikiisha nitakupa yote yote.
Kabisa kabisa mama wewe.
Yaani.
Oh.